Wakazi wa kijiji cha Kwedikabu kata ya Kwamsisi wilayani Handeni mkoani Tanga wameshukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwapelekea mradi mkubwa wa maji ambapo tangu uhuru hawajawahi kupata mradi kama huo. Akiongea kwenye ziara ya mkuu wa wilaya Handeni ya kukabidhi miradi ya maendeleo kwenye kata ya Kwamsisi, wananchi hao wamesema tangu uhuru kijiji hicho hakijawahi kupata mradi kama huo wa maji, hivyo ni ukombozi kwao.
Ndani ya kuupokea mradi wa maji, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata hamasa kubwa na wananchi wangu wote walikubali kufanya kazi bila ya mkwaruzo wowote ule. Kwa hiyo tumeupokea mradi, tulikuwa wachache, sasa hivi tumefikia kijiji cha Kwedikabu 3,000 kama na 80 hivi.
Diwani ya kata ya Kwamsisi Hassan Mbezi amesema ni muda mrefu eneo hilo halijapata mradi wa maji ya bomba.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo leo kwetu tunaona huu ni ukombozi. Ni ukombozi tena, si mkombozi mdogo, ukombozi mkubwa.
Hata hivyo, Jacqueline Kaihula, mratibu wa World Vision ambaye ndio wafadhili wa mradi huo, amesikitishwa na spidi ya mkandarasi.
Spidi anayoenda nayo mkandarasi wetu tunaona kwamba kweli sio nzuri sana, lakini tumeshaongea naye, ameahidi kwamba ataenda vizuri ili aweze kumaliza kazi yake kulingana na mkataba unavyosema.
Aidha, kutokana na maelezo yaliyotolewa kwenye miradi mbalimbali, mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ametoa onyo kwa wakandarasi wote wanaopewa kazi wilayani humo.
Ni onyo tu kwa wakandarasi wote ambao wanapata kazi katika wilaya ya Handeni kuhakikisha kwamba akisikia amepata kazi Handeni basi asimamie mkataba ambao amepewa na wahusika, kama ni serikali au ni taasisi yoyote.
Mradi huo unatarajiwa kuhudumia wananchi zaidi ya 300 ambapo mpaka kukamilika kwake utagharimu shilingi milioni 500 ikiwemo vifaa vya sola ambavyo zitatumika kwenye mashine za usukumiaji maji.